VAR ya mzee wa Kaliua. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga, Haji Manara Oscar, mchezaji Feisal Salum Fei Toto yo ana thamani ya bilioni 1.
Ndio. Ndio.
Unajua hii bilioni tusiongee kitu. Bilioni 1. Unadhani ni kweli mchezaji huyo ana thamani hiyo?
Hana thamani ya bilioni 1. Wakati mwingine tuko kwenye nchi ambayo watu wanapenda kusikia wanavyotaka kusikia. Na Haji Manara kwa kiasi kikubwa sana amekuwa akiwapa kile ambacho anataka kusikia.
Ndio.
Na sio kwa Feisal Salum tu peke yake. Nadhani Tanzania hatuna mchezaji yoyote mwenye thamani ya bilioni 1.
Aya.
Hatuna, kwa sababu thamani ya mchezaji na vitu vingi sana ambavyo vinaongezeka. Kwanza ni umri. Feisal Salum ana umri wa miaka 24. Wachezaji vijana duniani kote umri wao mwisho wa miaka 23.
Kwa hiyo ashakuwa mtu mzima kwenye soka.
24 tayari umeshakuwa mtu mzima, sio kijana tena.
Ala.
Lakini pia wachezaji wenye thamani kubwa wanacheza kwenye idara ya ushambuliaji, yeye ni kiungo. Performance yake kwenye timu, of course ni mchezaji mzuri, lakini bado sio kwenye level za bilioni 1. Hatuna mchezaji hata mmoja kwa sasa anayecheza ligi kuu ambaye anafikia thamani hiyo ya bilioni.
Ligi kuu imeisha.
Ndio, inakaribia kumalizika.
Inakaribia kumalizika.
Bingwa tu ndio amepatikana.
Ala. Kumbe bado wengine wanaendelea kudundisha.
Ndio. Wengine bado wanatafuta huko nafasi.
Sasa tunaweza kusema Feisal ndio kiungo mshambuliaji bora kwenye ligi yetu kwa sasa.
Ligi bado haijamalizika kama ambavyo tumezungumza Dina, lakini kwa kutazama ubora wake na mchango ndani ya Young Africans, bado huwezi ukasema yeye ndiye kiungo wetu bora msimu huu, kwa sababu wako viungo wengine ambao wamefanya vizuri tu kwenye namba, na namba uzuri hazidanganyi. Mfano mzuri pale Yanga hivi karibuni wameachana na mchezaji anaitwa Saido Ntibazonkiza, anatoka Burundi. Ni moja kati ya wachezaji wenye umri mkubwa, alikuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi hicho, na of course amehusika kwenye magoli mengi zaidi kuliko Feisal Salum. Kwa hiyo yes, ni moja kati ya wachezaji wazuri, lakini ni vigumu sana kusema kwamba yeye ndiye kiungo bora mshambuliaji kwenye ligi yetu hii ambayo inaelekea ukingoni.
Okay.
Yeah.
Na vipi mchango wake katika timu yetu ya taifa?
Bado ni average. Kwa sababu unamtazama Feisal Salum alikuwepo kwenye kikosi chetu ambacho kilifuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika, akafika akaanzishwa kwenye mchezo wa kwanza, performance haikuwa ya kivile. Isipokuwa amekuwa na ubora na bahati vyote viwili kwa pamoja, ambavyo yako aina ya magoli ukiyafunga kwenye nchi hii watu watakuja kukuimbia mpaka ukiwa kwenye kaburi lako. Mfano hivi juzi ametoka kuwafunga Simba kwenye mechi ya FA nusu finali, kawafunga Mwanza. Lile goli unaambiwa lina thamani nadhani ya trilioni ambayo inazungumzwa kwa mujibu wa mashabiki na wapenzi wa Yanga wenyewe. Kwa hiyo amekuwa na bahati hiyo ya kufunga moja kati ya magoli yanayovutia.
Ni bahati, ni uwezo.
Kuna vitu viwili. Sometimes kwenye mpira unahitaji kuwa na uwezo, unahitaji pia kuwa na bahati. Kwa sababu wako watu wengi wana uwezo na waliwahi kukosa bahati, hawajawahi kwenda popote. So I think kuna namna ambavyo ana vitu vyote viwili. Ana aina ya magoli hivi ambayo huwa yanabaki kama kumbukumbu ya mashabiki. Yanaweza kuwa ni magoli matano tu, lakini watu wakamuimba, unaweza kufikiri amefunga magoli 20.
Yanakuwa amewapa burudani.
Yametoa burudani kama ile la juzi, nadhani lina burudani kubwa yani.
Lakini unamuona hivi karibuni akipata nafasi ya kucheza barani Ulaya. Maana najua wachezaji wengi wakali wana ndoto hizo.
Wachezaji wetu wengi wa Kitanzania sisemi kwamba hawana ubora, lakini bado wana mahali pakubwa sana wanapomisi. Ukijaribu kutazama misimu ya hivi karibuni ambako vilabu vyetu vingi vimeenda kimataifa na kufanya vizuri, wametoka wachezaji wote wanaonunuliwa kutoka Tanzania sasa hivi ni wa kigeni. Utasikia kina Louis Miquissone wameondoka, walikuwa wanacheza Tanzania, sio wazawa.
Na ni wa kigeni.
Clatous Chota Chama kaondoka karudi, sio Mtanzania. Kina Tuisila Kisinda sio wa Tanzania. Kwa hiyo huioni nafasi ya moja kwa moja, kwa sababu tunapokwenda kwenye international platforms pia hatuoni hawa wachezaji wetu wazawa wakiwa kwenye kiwango bora. Labda watu kama kina Aishi Manula, ambako kuna changamoto kubwa ya kuweza kumuuza goalkeeper kwenda nje. Manula amekuwa kwenye kiwango bora kabisa napo kwenda nje.
Kwa nini hauziki sasa?
Kuna ugumu goalkeeping positioning. Yako baadhi ya mataifa hayaruhusu kabisa wachezaji wa kigeni kuweza kupata nafasi. Mfano Misri hawaruhusu goalkeeper ambaye sio Misri aweze kufanya kazi.
Awe pale.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana kwenye goalkeeping position.
Karibu kwenye jioni ya leo.